Unaweza kama wewe. Asante Mungu wetu Baba, tunakushukuru, tunakuinua, manake kweli Bwana hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe Alfa na Omega, uliye mwanzo tena mwisho, ni wewe Mungu wetu. Baba tunakuinua, Baba tunakusifu, Baba tunakuinua, manake hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe tu mpaji wa vyote. Umetupa pumzi na uhai na afya njema, ukatukubali hata kuingia katika nyumba yako takatifu siku ya leo. Bwana tunakuinua, maanake ni wengi walikuwa wanatamani, lakini Bwana wameshindwa. Sisi Bwana hivi Bwana tunasema hakika Baba ni wewe tu, neema na utukufu Bwana, sifa zinakurejelea wewe. Asante Baba, wakati huu Mungu wangu tumeendelea kukusifu, tumeendelea kukuabudu kupitia kwa nyimbo, tumeendelea kukuabudu hata kupitia kwa maombi. Na sasa Baba, vile umesema katika neno lako ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kinywani mwako. Ee Mungu wa huruma, nena nasi Bwana, tufundishe yako ya kimbinguni. Inuka Bwana ukapate kusimama pamoja nasi Bwana. Tetea mama yule, tetea baba yule, tetea kijana yule aliyeingia mahali hapa Bwana, tetea hata mtoto aliyeko ndani ya kanisa hili Bwana. Neno lako Mungu likainue mioyo yetu, likaendelea kutendea jambo jipya Bwana, tusitoke vile tulivyoingia Bwana. Tunakataa kila miinuko, maroho machafu ambayo hutuandama hata katika makanisa Bwana, tunakataa katika jina la Yesu. Tunaomba wewe Baba ukanene nasi. Mungu wangu Baba, nimesimama mbele za watu wako, naomba Baba ukanene nami nikapate kunena na watu wako, nifundishe nikapate fundisha watu wako Baba, nakuhitaji Mungu wangu, wewe Bwana ukapate kunena na watu wako nikapate kukutukuza. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba tena kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu kaso. Bwana Yesu kaso. Roho mpenyu sana kumzari karibu kwa ibada. Mwambie kaa tayari kupokea kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Akae tayari, maanake asije akawa tu amekuja kanisani na akose kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani itakuwa ni kama kazi bure. Yaani kwaenda andu nako bekogala boru bwata ndo kupata kila chingi cha faida. Basi itakuwa ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kwamba tunapokuja kanisani tutoke na kitu. Sekena nakora aijaida hakika mwana ngera odeka. Mwana ngera odeka, mwana wao na o na inua. Bwana Yesu asifiwe. Ni o na ini. Kwa hiyo kaa tayari kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu pengine kwa yule ambaye ni mgeni sana ni Margaret Chao kwa zaidi ya yote nimeokoka na mpenda Yesu, ameendelea kuwa mwema ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kumkasa Bwana, maana ni matuku malazi nsesimame ipirikonyo au sikokoni eh? Wale ambao wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ambao neno matuku malazi gaida sisimame ipirikonyo, lakini Mulungu uko na sababu sikokoni. Hoyo waendelea kudivika moyo, waendelea kudirumiria. Wale kwamba bado siku ziko za kutangaza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hey, yuko tayari, yuko bado, yuko. Anasema bado kazi zako ziko za kutangaza neno la Mungu. Kwende mgangeni kumzere wangu. Hey, maana wakati wa Bwana kwafika. Bwana Yesu asifiwe. Tubuni maana Bwana yu karibu.
Kucha. Wengi wamegora kwamba hai bado neka chini, neka chini, heko chini hao. Hao maana njia yao ni njia yao, kwa betriso trisa ama kwa nyavura ama kwa bekimbia. Maana kimu ichi chafikia banidu itanada yafikia kwamba nikimbie nimlole Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kodeka kutirisa utirisa basi zoea kazana. Zoea kushalolao. Kazana, maana tunapoangalia tunaona mambo ambayo yanaendelea ya kutufisha moyo, ya kutuhangaisha, ya kuendelea kutunyima amani, ya kutufadhaisha mpaka tunakosa, yani unakosa mwelekeo, unakuta yani unachanganyikiwa. Bwana Yesu kasi. Siku hizi hata ukipita njiani, ukienda njiani unasikia mtu anazungumza peke yake. Mtu udadeda wekere, udadeda wekere. Mke kuko kanyumbeni kwa bedeka msora wako ni kisha, lakini kwa bededa kwekere, bere nikisha na kudedesha kweka. Kwa bedungunika, kwa behangaika, kwa bezurunuka, ndio kuna sere. Wapendwa, sasa ni wakati wa kukimbia kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute Bwana tena kwa bidii madamu anapatikana. Tumesomewa somo siku ya leo, somo ambalo limetoka kwa Matendo ya Mitume mlango wa 23 kuanzia fungu la 11 mpaka la 35. Nijishome sana leo. Bwana Yesu kasi. Ama dabonia ujachelewa. Tikakasishomie daka dabonia ujachelewa. Naomba tu nisome kifungu kile cha kwanza ambacho nitasimama nacho ambacho ni cha 11. Bwana Yesu kasi. Eri ujao wachelewa seketa bona ina bonea. Dedeshoma Mabonyo Babadumi mnyango wa 23 kuzoea kifungu cha 12 nacho nchishomanga, lakini dedeshoma hiyo hadithi yose kufuma ao kifungu cha 12 mpaka 35. Chagora huu icho cha 12 chagora huu icho kio Bwana ukakaa kimusi kavui na Paulo kagamba kaiya na ngolo saijikoni kunishuhudie Yerusalemu ubokoni ni suti kunishuhudie Roma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Bwana Yesu niko ba. Hey, basi Bwana ukazungumza na Paulo. Biblia inaona kwamba Paulo odeka jela. Kwa hivyo leo uko jela ni kwamba ukiwa jela lazima kuna mambo mengi yanafanyika katika moyo wako. Katika moyo wako, katika nafsi yako, katika mwili wako. Yaani geko mala gomaba ibonekaga wakati kwa kaa jela. Lazima kukae kwa ngolo. Maana kazi gano kuna hata bali babeni bona bali. Tabu babeni bona bali. Tabu na basi. Nani koko kufa kwa bwaya, pengine kwa befa bwaya. Maana kiko kajela. Kwa hangaika, kwa zulunuka, kwa choka katika safari. Ukiwa jela lazima utakosa amani. Bwana Yesu kasi. Kwa hivyo Paulo oka kifungoni. Na namanya odeka wasofa sere, okaya fadhaika, okaya nduna mwelekeo, yani wachanganyikiwa na maisha. Lakini tunaona mtu ambaye hakumwacha, ambaye ni Mungu. Jeko ila Bwana ubonyera. Yaani Mungu katika maisha yetu kuna jambo huwa anafanya. Haijalishi umeenda ukafika wapi. Bwana Yesu kaso. Bwana Yesu kaso. Bwana Yesu asifiwe. Mulungu adakaya kavui na oho. Bwana Yesu asifiwe. Na nikagora kwamba Mulungu kukaya kavui na oho. Ndamu. Maanake Mulungu ndio kunde na kundo ba. Na tunasema kabisa kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili aje afe msalabani kwa ajili yako. Eli msetote ela mkaenda rangi chakala nakala. Kwa hivyo Mulungu wako nikundege nilole hata ukunde Paulo ukakaya kavui na uone ukanzira Paulo kusefongolo. Bwana Yesu kasi. Kusefongolo. Hata ngire kuka kifungoni kusefongolo. Hata ngire kuka jela kusefongolo.
Nacha kukumbia ngolo imegadi ya limu. Nacha kukumbia ngolo imegadi ya limu kijana. Nacha kukumbia ngolo limu mao. Nacha kukumbia ngolo owapa kuko aha kufwe ngolo. Sejikoni Paulo uko wafongolo uko aje jela. Lakini ilago ja mkumbia ngolo agadi ya chalo ichi cha Paulo kukaa kifungoni ni kwamba ndosobie mdederi. Vandu vapanga njama. Njama isamie, njama imwaga Paulo. Ndeko emsiga, eleka imwicha irangi chake. Watu wakazungumza, wakafanya mkutano, Wayahudi. Avikagora hata kufunga na kuomba kwamba mpaka Paulo afa. Niko koni ifunguo. Kusinge kuja na kunywa kwa ajili ya rangi ja mpeni. Si anatendeka? Si anatendeka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kaso. Yaani unajua shetani huwa anakamilisha ajenda zake kwa mwanadamu. Ukiangalia Biblia sana unaona ni kweli shetani huwa anakamilisha ajenda zake kwa mwanadamu. Alikuja kuharibu, alikuja kuiba, kuharibu, kuua. Si ndio? Alikuja kuharibu, akuibe kwanza, akuharibu na alafu akuue. Kwa hivyo ajenda ya shetani katika maisha ya Paulo ilikuwa ni kuua kabisa. Bwana Yesu Kristo sana. Kwamba ukaja ukaendelea kumnonia sere, ukaja kamwiba hata na ngolo yake, ukimwona kwamba tauza kola ni kifo. Amsiko kwa tauza kola ni kifo ela ingia jela. Na ila kona zikirilo nacho nikuve kuchila ijila kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, nikachikizambia Mungu kufuma kala. Lakini vakundwa dazerwa ila kwa Mulungu ni ndimi kwa ujirumiriaga, lakini ni mkelu kwa abasojirumiriaga. Kwa wale wasiomwamini Bwana, neno la Mungu ni upumbavu, ni upuzi. Lakini kwa wale wanaomwamini ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ni nguvu, neno la Bwana ni nguvu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ni nguvu katika maisha yako, neno la Bwana hili. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda huyu Bwana, manake yeye anaponena na sisi, neno lake kweli linatimia katika maisha yetu. Neno lake ni ndio na ni kweli na ni amina. Anaposema atakubariki, atakubariki. Hakuna udamu ungi udima kufaulu andini ya maisha yako. Watu walikuwa wamepanga njama kwa ajili ya maisha ya Paulo kwamba apate kuangamia, lakini hakufa. Hakufa. Ukapata mdederi au yake kandakasimama kagora msekine kumbaga mtu. Bwana Yesu Kristo sana. Kwani ngera Mulungu kunda ufu wao yake nimesha wareka wasisikire hiyo njama ya Wayahudi. Sio kweli? Lakini Mulungu kavika abuyo wa Paulo upate kumanya hiyo ngazi ya Wayahudi kwamba vamenda kufunga kuja na kunywa eri faulu. Na walijua kabisa maombi ya kufunga, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kazi yao kwamba kufunge, nifunge Bwana na kwa kulomba. Kuseke gora hii vile kwa kufunga vile bo vandu vile KSG, vandu KSG bana. Maombi ya kufunga wapendwa yako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu siku moja uone. Jaribu siku moja uone. Malombi gefunga. Kadanyavura, huwa anatikisa maya miamba. Kadanyavura. Kwa hivyo watu walijua kabisa nikafunga na kulomba niloli lazima Paulo mwenyewe bada ndio faulu kwa kesi, kwa hivyo atauawa. Lakini Mungu wetu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile alikuwa amejua hiyo siri, akaanza akasimama na Paulo. Akamwambia Paulo, jipe moyo. Jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo, maanake niko pamoja na wewe. Paulo akamshangaa huyu Mungu, maanake ni kweli alitenda. Wakati Wayahudi wavekazana kazana vese yo ifaulu vaveng'ang'ana ng'ang'ana vahohoriana vele nde mwana kumuni kwa velo pasena haya bwana nechingota nafunga bwana tabasi tu mpaka jila gojimoneke vele nde mwana na kumuni vele neni bada ubu maanake si Wayahudi wote watu walikuwa 40 vele nde mwana ubu ni baleta nangera Kweli alisimama. Paulo na yeye anajipa moyo. Akasema Paulo na Sila waliomba akiwa pale gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Hakulala. Aliendelea kumlilia huyu Mungu, Bwana usinisige. Kwa wenu Bwana sichikoni niko. Wakati mwingine tukiwa katika hali ya majaribu, basi tunahangaika tunakosa hata maombi. Lakini Paulo ako pale gerezani anaendelea kumwomba Mungu, Bwana nisaidie. Bwana nipiganie. Bwana Yesu Kristo. Daudi akasema, Bwana pigana nao wanaopigana nami sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo Paulo akaja gerezani lakini Bwana pigana nao wanaopigana nami sasa. Bwana, vita hivi si vyangu, si vya nyama na damu, bali ni vyako. Bwana Yesu Kristo. Bwana, vita hivi na kuleka roho. Tazama katika maisha yako unapoketi hivyo. Zigana, tima kujipembeleza. Ni vifungo aina yake favendelea kukusumbua ndani ya maisha yako. Bwana Yesu Kristo. Zigana horu watu horu watakafunga meso Bishop Odwazera bandu funga meso. Maana kafunga meso kuoneke kuchia akosi. Kubone horu mloli. Ha? Vile chini kifungo kina nini? Hata chansomesha sere. Chansomesha sere. Siro mwana na mwana vile njela ki. Vile njela ki vile. Lakini tambua ya kwamba hivi shetani amekushikilia koo kabisa. Amekuja kukubwaga. Ndio kuja kukusiga. Maana shetani sana anataka ifaulu. Kwa kwa irangiani hao kuna kukumeria, kuna kukumeria. Au kuna kufo. Njama hiyo ya shetani ambaye anataka kabisa hicho kifungo uko nacho chikumerie. Chikubwange kabisa. Kusezigarike hila ni jana. Lakini Mungu naye anataka siku moja ukasimame na testimony, ukasimame na ushuhuda, ukasema hakika Bwana alinitoa katika hiki kifungo. Nedeka hichi kifungo. Ngera ni hapa. Ai, nedeka kifungo cha chofi. Oh, beke mwana nedeka kifungo cha chofi. Oh, chofi kanle Maputo, kipako kanle Maputo. Oh, kijana nilifungwa na mihadarati. Nilikuwa nahangaika sana ndani ya maisha yangu, nilikuwa kifungoni. Ni kweli shetani anataka kukua kabisa na hicho kifungo cha pombe. Ni kweli ndio kude kusige. Maana kwa kakiino paka kwa wala tabele niko na hii. Niko na faida yake. Niko na faida yake. Ngera ni kijana kwa kuta bangi kwa chakula ya kurabisha chongo. Na kuna tabele niko faida yake. Hata siniri kufa. Bwana Yesu Kristo. Yaani unakosa maana. Hiyo ni jela Bwana. Hiyo ni jela inakuharibu. Hiyo inakufunga. Lakini kaikakadia niko ikubwangana. Lakini wakati unasikia sauti ya Mungu inakwambia jipe moyo. Jipe moyo, si mwisho wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Si mwisho wa maisha, piga hatua mbele. Angalia mbele, mtazame huyu Bwana. Maana yuko pamoja na wewe. Wakati watu wengine wako kando, Mungu yuko karibu na wewe. Bwana Yesu Kristo. Wakati wandu wakakulana oho, basi Bwana akavuna kumwona. Paulo akawekeri, lakini Mulungu wasola kavui na umoni wa mzira Paulo jibike horo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni hali gani umefikia. Haijalishi shetani amekufikisha wapi. Haijalishi ni hatua gani. Hata kwa fongolo, kwa fadhaika, kwa mibona hii ni mwisho. Huko wakola kukimeria, ndio kumeria. Bwana Yesu Kristo. Vijana tunatamani kwamba tukafike mahali. Na kuna zigana certificate tunakuwa kuna ai delta ya pay ya form 4 horubu. Hupo mapata kazi. Utaweza. Piga step mbele. Usirudi nyuma. Angalia mbele, mwambie Bwana nahitaji hili, nahitaji lile. Ukanifungue katika haya maisha. Haya maisha ninayoishi ya ufukara, ya umaskini, ya kuona siwezi. Si dimanga, si dimanga, wewe ndio dimanga. Sasa zingine hata unaona tunaangalia mzazi wako na kuona hata hapana wa maskini bakisha huku dima kuninja college. Lakini Mulungu wetu akafungua chia andukusema chini. So kwa ni vijana. Skolo na bantu ba mna baba. Hey, Certificate. Sio vile Mungu wako mduru ama irinda jako beko hapo na kwa ya leo ofisi beko pata kazi. Hapana, lazima uwe na certificate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kazi. Vijana nawatia moyo. Wakati mimi nilikuwa na certificate yangu ya nini ya ECD. Lakini nikapata mtu akanitia moyo akaniambia, "Madam, mbona hungeenda kwa diploma?" Nikamwambia, "Ai bwana, nawe mbona iche ni certificate hii, ai niche niendelea na kazi?" Hapana. Naona uende kwa diploma. Nikamwambia hapana, itabidi mambo mengi nifanye hapo mbele mbele. Fanya. Ai, nikajipa moyo. Kasikia hiyo sauti kama ile ya Paulo, jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kasi. Kwa hiyo nikaenda na certificate yangu hiyo, nikaenda nayo ofisini, nikamwambia natamani nisomee diploma. Nikamwambia mami, kama kwenda kusomea diploma huku mai mpaka kubonye ku upgrade. Nikamwambia sasa ni vipi, nitafanya nini? Nipatie steps za kufuata. Akaniambia lazima kuna certificate nyingine utaanza usomee, mtihani ufanye ndio uende katika hiyo daraja nyingine. Nikamwambia bwana, mimi niko tayari. Lakini naangalia pesa sasa, pesa nitapata wapi? Lakini Mungu naye nani? Wakati nimepata breakthrough kidogo, kaambiwa madam njoo jiandikishe katika huu mtihani huu wa upgrading kwanza. Nikajiandikisha na within 2 weeks nikaenda kufanya mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Hiyo siku nimepigiwa simu, nimeenda ofisini, na ndio hiyo hiyo siku nimeambiwa tafuta pesa uapply, utume pesa ziende kwa Standard Chartered Bank. Standard Chartered Bank iko hawa hapo ndani. Eko. Bwana Yesu kasi. Naambia Mungu afungue njia, akisema ndio hakuna kusema la. Wakati huo huo nimeambiwa tafuta 2500 uandikishe huo mtihani haraka haraka, maanake ni hii wiki ijayo. Na deadline ni hii, ni kesho kutwa. Kamwambia Bwana nisaidie, nikatafuta pesa huo wakati nikakumbuka kuna sister yangu wa Mombasa. Kamwambia Bwana, kwa isha Standard Chartered iko. Kaniambia hey, najua. Haya basi, nakutumia pesa itanaborumu kureje katika hiyo bank upate receipt unitumanie, manake kesho inahitajika ofisini, niandikishe mtihani wangu wa NEC nifanye. Bwana Yesu kasi. Vijana bwana, nawataka kuwatia moyo bwana. Mnachoka mapema, mnajua. Unajua wakati nilikuwa na how old? Nilikuwa na 45 years. Bwana Yesu kasi. Lakini nikajipa moyo. Na kweli nikafanya huo mtihani, kweli nikakubaliwa, nikaingia katika diploma. Hiyo diploma ndio ilinisaidia kuja kuingia kwa kaunti juzi. Bwana Yesu kasi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kwamba shetani anatufunga. Na amefunga vijana wetu kwamba usikaba hatua imbili. Yaani udamenya ichitu la boko nacho. Udamenya hata wazazi wake. Udamenya familia. Wabona je mjimaa kusogora kimbili. Lakini wakati amepiga step forward moja tu, basi lazima atafikia ile destiny anataka. Bali Bwana mtisi. Wanawekunda kudua hiyo mzigo yenu tuko nayo. Anataka kukurahisishia mambo yako. Lakini ule mzigo wako umebeba unazidi kuongezeka ukiwa pale pale kwa kichwa. Eh? Unazidi kuchurikia. Si uachilie tena Bwana. Bwana Yesu kasi. Kuna mzira henyi. Henyi anguzira Mulungu yuko kavui. Henyi. Wewe sijui nani leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kasi. Yaani natamani kwamba sote tungeachilia hiyo mzigo. Tukamgeukia Bwana, tukamwambia Bwana, sasa nataka kutembea na wewe. Tembea na wewe. Vile nikini cha kushikilia ni riso. Jaki. Ni wivu wakaziki ni kudeda bantu kwa itoki eh? Ni kwiba wakaziki na bwana kuniki mkono eh? Bwana kunikia mbuya, bwana kunikia akili eh? Tumieni akili zenu eh? Neno la Mungu limesema hivi eh? Tumieni akili zenu Fumeni kufuma kuongea, tumieni akili yenu. Vile kuongea kwao Bwana uora nako eh? Wakati mwingine unaangalia Biblia unamwambia Bwana, kwani deka balevi? Hapana. Lakini japo mkia mchafu kama.
Barukia muoni, mziga no muoni. Fuma katika huo uchafu. Waendelea kukubika hapo na kuhangaika na kusumbuka, hata kama ni watoto wetu. Tumeapa Bwana, Bwana, hata na hao watoto ni wako Bwana. Ini na ngoria usige kibaka, na ngoria usige choko, na ngoria usige mraa, na usige zora usige kubonya kulangelaje wake kwako, lakini wabelema ole Bwana huyu nakuneka na njisha chongo ngole hapo zobe basi. Bwana Yesu Kristo. Nahitaji amani Bwana. Nahitaji kutembea na wewe Mungu wangu. Kwa hivyo Bwana, kwa vile natamani amani, Maisha yangu Bwana nakupa wewe. Bwana, maisha yangu mimi nampa Bwana, maisha yangu mimi nampa Bwana, watoto wangu mimi nampa Bwana, maisha yangu mimi nampa Bwana, ujana wangu mimi nampa Bwana, maisha yangu mimi nampa Bwana, maisha yangu mimi nampa Bwana, maisha yangu mimi nampa Bwana, nampa Bwana, nampa Bwana, maisha yangu mimi nampa. Bwana anataka tumpe yeye mizigo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mko amekuneka shida atakusekele mwakubia nyumbeni yako duru vekule vyata na nikoje mra mpaka aje besi wamekubanga besi aje na ve koje mra mosi amakunywa chofi vekutulie bundaye na vikudacha nyumbeni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua hiyo ni adhabu shetani amekupatia. Vekwangia kiogani veko mundu wauja mkabana huku niki nacho kuzera ni wako. Sio kweli? Bwana alikupa mke mwema. Wa baba anataka kuwatetea. Bwana Yesu asifiwe baba. Bwana Yesu Kristo peke yake. Ujamka wanadode kuneka. Kama zera anakupa mke mwema, si ndio? Sasa unaita nao mkasema ukushekelele kwende kiogani nyumbani kwako. Mpaka wana wako vera ngala ni oho. Kwa kwa makambra. Ai wale makambra wewe wangia kiogani. Wangia kiogani lakini uko kumbe kwa avoi kuna mambo una avoi. Ndio kunda kusikira jake wewe raumka. Era bora mapema kama nkura shana mdwani. Na mpoisi. Maana mkadona dwanaje lazima mpata mpoisi. Sio kweli? Maana kesho bora kuangia mapema atasema udavyo kwa mimi tampa dani kwa mapema. Haina acha nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mmechoka wa baba. Yule mtu nao mtu obia mtu. Obia mtu. Hai, Bwana atusaidie mama. Huyu ni bwanako. Sasa bwana kwa nini neka huyu mtu mwapo? Ni mtu mluva wapo Bwana, huyu mluva wapo. Na mdai kwako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unataka kusema na pesa vita kwa mkumbano konese. Kwa msukuma, kwa msukuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo. Kwa msukuma hivi hawendi hivyo. Na mtu wako. Na uliomba kwa Bwana, Bwana neke mtu na Bwana kakuneka. Lino ya mtu. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Si Bwana atusaidie. Haijalishi imefika wapi. Haijalishi maisha imefika wapi. Nataka tujipe moyo kama huyu mtumishi wa Mungu Paulo. Akasema, akaambiwa jipe moyo Paulo. Kama vile ulivyoshuhudia Yerusalemu, hata huko Roma utashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo kama vile Bwana Yesu asifiwe. Kama vile unavyotamani katika maisha yako, basi yatafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Jipe moyo katika Bwana. Sifungolo. Sifungolo. Sikama ngoloni ni mala go uvrumeko. Kwa mama ngolo sana. Lakini tusife moyo. Tusife moyo, tujipe moyo, tuendelee mbele. Ninapenda wanasiasa. Mwanasiasa huyu apesera buru hata muda sholo buru dasera hai hai ndikunde hai, lakini unashindika ngolo lazima ungie Wa milele. Tung'ang'anie uzima. Dileke kauna na dipole Bwana. Bwana Yesu kasi. Dileke hii dhambi anaendelea kuvunja manyuma. Eh? Ngia kwa malombi, lombe Mulungu wako kukirubiria kwamba Bwana kwanasikira malombi gako. Nekunda Bwana kunigalusire nyumba yako, nekunda Bwana kunigalusire bana bako, nekunda Bwana. Bwana Yesu kasi. Nakudabona Bwana ukikatisha. Maanake unaona Bwana, wenye haki wangu sitawaaibisha, hawataaibika milele. Bwana Yesu kasi. Tunaposema kwamba wenye haki wangu hawataaibika milele, ni kweli Bwana hatakuaibisha. Eh? Wakufushile wayamini. Wakati nilipokuwa mgonjwa kabisa, ule wakati nazaa kusikira boru ndigi azaa kucha kidogo, nikaomba ombi moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nichikogora kwamba nedichafushika waya jingi, basi Bwana ila ngolomba kwako, kama ni kuishi nitaishi, basi Bwana nisisumbuke katika mwili wangu, uniponye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sitapona, basi tena Bwana niko tayari kwenda kwako, nisisumbue watu. Bwana Yesu kasi. Nangu loli Bwana sefusha abantu haya. Ai? Si alishangaza kila mtu. Bwana Yesu kasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni nani? Eh? Yeye anaposema ndio, hakuna kusema la. Tumeambiwa na Biblia kwamba tutakula sumu lakini haitatudhuru. Watu wengine wanasumbuka hapa kila kielo, kama nganagacha kwa mimi mwana nikauka kufa. Ni kichi kwa na tutakula sumu na haitatudhuru. Kuna ndio atendeka na harusini kukale njala. Mimi kuna kwa lindia kufa. Hai, wapendwa. Eh? Una kwa kala njala, kwa kala njala. Eh? Haya, kwana kwa sumbuka hata kwa ngie kwapo. Eh? Neko na chai, bwana karibu chai. Hata bwana nifengwa maneko sawa, neko sawa. Koko sawa ya hao. Koka njala. Kwani makwagala njala. Niko ameugua kufa. Bwana naye anasema nini? Tutakula sumu lakini haitatudhuru. Eh? Kwa hivyo ni lini Bwana ataruhusu ule sumu? Hakuna siku. Unajihangaisha. Eh? Unajihangaisha, unajisumbua. Eh? Na nasema sike sumbuka, sike chama sike leo chingi. Hebu tuendelee kuomba wapendwa. Isimame kwa malombi na isimame kwa ila ichi. Hii kitu Bwana. Hii inayoitwa neno la Mungu ambaye ni nguvu ya Kristo. Usidharau. Endelea kusimama naye uone vile utakapopata nguvu. Yule mpumbavu asiyeifuata wacha aendelee kukaa na upumbavu wake pale. Lakini Bwana wetu yuko tayari kutendea mambo ya ajabu. Bwana anataka tusonge mbele. Lakini wewe kama mwanadamu unaangalia, nalombie itana mwaka huu wafika namna gani? Amu ndo nakudumbu. Undo nakudumbu eh? Sasa hubuloli yiko matumaini. Yaani unakosa matumaini. Lakini Bwana yuko tayari kukutendea. Yuko tayari. Amini na Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Oh, tenda Bwana, tenda miujiza. Usiache Bwana mwaka upite bila kutenda miujiza. Oh, tenda sasa, tenda miujiza. Tusimame.
Tendea mambo ya ajabu makubwa magumu, Bwana wa mbinguni, ukatuma hata mtumishi wako Bwana, ili Bwana akapate kumtetea hata Bwana wakati huu. Mungu wangu umenena nasi Bwana, ukasema kwamba tujipe moyo, maanake Bwana wewe Mungu unaenda kusimama nasi Bwana, unaenda kusimama na mama yule Bwana. Maisha hapa yamemfikisha mwisho, anaona haiwezekani Bwana, mwaka umefika katikati, lakini Bwana bado Mungu wangu unajua destiny yake. Wewe Bwana tenda miujiza, tenda miujiza kwa ajili ya mama yule, tenda miujiza kwa ajili ya baba yule, tenda miujiza kwa ajili ya kijana huyu anayekulilia Bwana kwa ajili Bwana ya maisha yake. Wengine wanataka kuoa, wengine wanataka kuolewa, wengine Bwana wanataka kwenda colleges ya Masia, wengine wanataka kufanikiwa. Baba mbinguni, Mungu aishiye milele, fungua miujiza yao Bwana, fungua miujiza yao Bwana, tenda Masia Bwana Mungu wangu, wape roho Bwana ya kuendelea mbele. Mungu wangu Baba wa mbinguni, kama vile Bwana ulivyonena Bwana na Paulo akiwa pale gerezani, nena Bwana na vijana wetu wakapata kujipa moyo katika wewe Masia, maana kwa Mungu mweza wa yote, hakuna jambo lililo gumu la kuweza kukushinda wewe. Fungua wale ambao wanatafuta kazi Bwana, ukaendelee kuwapa kazi. Wale ambao wanataka kwenda colleges Baba, ukafungue colleges zao Bwana mbinguni, wewe ndiye uko na destiny zao. Kwa hivyo Baba wa mbinguni, tunadai destiny za vijana wetu, ukapate kuendelea kuwafanikisha, tukapate kukutukuza wewe, maana wewe Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Baba wa mbinguni, tetea jamii ambazo zimewakilishwa mahali hapa. Bwana wa baba na wa mama wamechoka katika maisha kwa ajili ya watoto wao. Ee Baba wa mbinguni, tunadai watoto wetu katika jamii zetu, tukikataa kila maroho ambayo zimewateka. Wana vijana wametekwa na mihadarati, wanahangaika mitaani hapa na pale. Bwana, tunawakomboa katika mkono wa Ibilisi sasa katika jina la Yesu. Baba, tunavunja hiyo mitego ya shetani ambayo Bwana shetani ametegeshea ili kuharibu vijana wetu. Wameharibika katika pombe, wameharibika katika miraa, wameharibika katika Bwana uvutaji wa kila aina. Baba mbinguni, uliye na uweza wa ajabu, umesema niteni nami nitaitika, mtawatendea mambo ya ajabu makubwa magumu msiyaweza nyinyi. Baba, hatuwezi bila wewe. Mama yule hawezi bila wewe, mzee yule hawezi bila wewe, hata yule kijana hawezi bila wewe. Baba, hatuwezi bila wewe. Wewe ufungue njia pasipo na njia. Oh Baba, waponye vijana wetu, waponye Bwana na hali hiyo, hali ngumu Bwana ya kuhangaika katika maisha, wakaendelea kujitia katika mihadarati ili Bwana wapate raha, lakini Mungu wangu wanaendelea kufa. Baba mbinguni, tunawakomboa na mkono wa Ibilisi, tukiwa daima kwa mikononi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba mbinguni, haijalishi wamefika wapi, Baba mbinguni unaona Bwana Mungu wangu Baba, tunakomboa na mkono wa Ibilisi katika jina la Yesu, tukivunja kila kiu ya shetani hiyo ya kutaka kuangamiza katika jina la Yesu. Bwana ndabona hata bomi bao Bwana watatizika kwa ajili ya mihadarati, lakini Mulungu wabibona zaidi Bwana babihitajika nyumbani kwabo. E Mulungu waboma kwa ajili ya jamii rabo Bwana, davidai mwako mikononi kuvivunje Bwana, davidai Bwana kuvivunje, waregeshe Masia uliye hai, waregeshe Baba, maanake Mungu wa uregesho. Bwana tunadai mwako mikononi. Mungu wangu kaendelee kuwaregesha wa baba katika nyumba zao. Wamama wanahangaika, wanalia usiku na mchana, lakini wewe ni Mungu unayefuta machozi. Futa haya machozi Bwana, kwa ajili ya kuregesha amani katika nyumba za watu wako. Bwana, tunadai amani ipitayo fahamu zote, ikaregee Masia. Zaidi ya yote Bwana, ukasikie kilio na maombi ya watu wako, ili Baba tukapate kukutukuza, maanake wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Kila tatizo watu wako wanalopitia, watoto wetu wanahangaika, wengine wako masomoni, Bwana kamilisha haja ya mioyo yao, ukaendelee Bwana kutafuta fedha na mali, maanake zinapatikana kwako. Mungu wangu, fungua njia pasipo na njia Bwana, financial breakthrough katika jamii zetu, hata katika institutions Bwana, hata kanisa letu Bwana linahitaji financial breakthrough. Tunahangaika Bwana, tunahangaika hapa na Achilia ufalme wako ukatawale, ukatawale jamii zetu, ukatawale nyumba zetu, ukatawale institutions zetu, ukatawale hata na watoto wetu Bwana. Wakiwa mashuleni tumeona wakiuana. E Mungu wangu Baba wa mbinguni, tawala mioyo ya watoto wetu Bwana, tukakuone wewe, tukakutukuze. Achilia roho ya upendo, manake tunapokaa ndani ya upendo Baba yangu hatutatenda mabaya kwa ajili ya wenzetu. Asante Mungu, maanake ni Mungu mkuu, wewe ni Alfa na Omega. Neno lako ni ndio na ni kweli na ni amina. Baba wa mbinguni, lifuatilie Bwana, likatende kazi katika maisha ya watu wako, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tena kuamini. Pigia Bwana Yesu.